Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Naam, Zari ameweza kuupenda muonekano mpya wa Diamond Platnumz, ambapo tunaona kupitia peji ya Team Zari tunaona waliweza kuzungumzia kuhusiana na muonekano mpya wa Diamond Platnumz, lakini pia tunaona Diamond ameweza kuweka picha mpya ambazo tunaona kabisa kwamba zinaashiria kwamba ni picha za video mpya. Anaenda kwa jina la Tayari, ambapo ameweza kusema kwamba ziko video hiyo iko njiani kutoka, au sio? Sasa ni kwamba tunaona wenyewe Team Zari waliweza kuzungumzia kuhusiana na muonekano mpya ambao Diamond Platnumz ambao anao. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz bado amekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya picha yake mpya. Sasa ngoja nitakusomea maoni ya watu mbalimbali. Walisema hivi, Diamond Platnumz new look, yes or no, kwamba amepatia au amezingua. Mwingine sema he looks emaciated. Mwingine anasema kwamba akisi kwa ubaya, not all fashion fit papa, kwamba sio fashion zote ambazo zinaweza kumfit Diamond. Mwingine akasema no, muonekano huu sio mzuri. Amesema anaweka ndevu ili afanane na Rick Ross. Huyo Rick Ross mbona tutakoma. Akisema kuna muonekano wa Diamond kweli jamani, itakuwa na mwiga Rick Ross kweli. Mwingine anasema kwamba okay. Mwingine anasema kwamba let me just laugh. It seems anajichubua mno, kwamba inaonekana anajichubua sana siku hizi. Yeah, mwingine anasema he looks old now. Mwingine anasema mkorogo unamharibu sana sura yake jamani aise. Mwingine anasema no, na alivyokonda sasa. Mwingine anasema yes, I love his new looks. Those saying anaweka ndevu afanane na Rick Ross. I saw some Nigerian artists with the same hairstyle and beards. Lord, I think it's new trend. Eti afana Rick Ross, mbona Governor Joe anazo pia a lot of men. If all notice hizi picha ameziachilia juzi, but ni za video alikuwa na shoot akiwa South Africa. You all go check on that Zari friends. Yule ana gari ina plate imeandikwa Baba Lao. You will notice papa ana haya mandevu. Kwa maana yake ni kwamba sio kwamba hizi ndevu kwa ajili ya kuwa kama Rick Ross, bali ni kwa ajili tu ya muonekano mpya, au sio? Na tunaona wa Nigeria wengi wamekuwa wakiachia hiyo beard, au sio? Wamekuwa wanaachia ndevu kama hivyo, lakini pia wanasema hata governor pale 254 nchini Kenya Joho naye pia nazo. Mwingine anasema wait, hivi Diamond ni mweupe hivi au filter tu, but the hairstyle it's a no. Kwamba ukiachilia mbali na filter, hairstyle sio nzuri. Yani hapana. Mwingine anasema is our papa. Okay? No to that hairstyle, hapana. Yani hiyo hairstyle hapana. Mwingine anasema yeah no. Mwingine anasema at times your papa needs some flogging. Aya, so tunaona muonekano mpya wa Diamond. Yes. Tunaona jinsi alivyoweka filter, tunaona muonekano mpya wa nywele zake. Wameweza kusema kwamba muonekano huu haumpendezi hata kidogo, na wanasema kabisa kwamba siku hizi anakonda na vitu kama hivyo. Sasa hebu ngoja tuende katika page ya Diamond Platnumz. Tunaona yeye mwenyewe ameandika tayari tomorrow. Mwingine akasema kwamba siku hizi wanatoa ahadi kuweka tension, da hakika mziki mgumu kaka. Mwingine akasema kwamba haya, kaja hapa na kuandika Simba umetisha, makopakopa kama yote. Mwingine akaja kuweka hapa Platnumz Simba. Mwingine akaja kuweka fire, mwingine akaja kuweka hapa madevu. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Wengi wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya timu wanasema kwamba Diamond anaweka ndevu nyingi hizo ili afanane na Rick Ross. Unajua Rick Ross na Hamisa bwana wametrend sana siku kadhaa zilizopita. Tunaona Hamisa alikuwa na Rick Ross kule Dubai na tunaona mambo yalikuwa ni mazito kwelikweli. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba Diamond pengine anafuata nyayo za kuwa na ndevu nyingi kama Rick Ross ili afananie mfanano huo, ili apite na upepo huo, au sio? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, watu hawakosi la kusema, kwa sababu tunaona picha ya kwanza ameweka picha kama 10 hivi, au sio? Akiwa na glasi yake, au sio? Akiwa na chini zake, akiwa iko vizuri tu. So ndio kitu ambacho alikuwa amekiweka Diamond Platnumz. Tunaona kuna baadhi ya picha hapa nimeona ameweka emoji. Ameweka emoji, sijajua labda anamaanisha nini, lakini hii inaashiria kabisa kwamba itakuwa ni pete ambayo ina thamani sana, au sio? Na ameweza kuweka emoji, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz hataki kabisa kuweka hadharani hiyo pete yake ya mkono wa kulia, au sio? Inaonekana ni ya gharama kubwa sana, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ye mwenyewe ameona aweke picha zote hizo, na pia tunaona nyimbo yake iko tayari, na tunaona anasema kwamba nyimbo tayari ishatoka, inaenda kwa jina la Tayari, available on all platform now, au sio? Kwa Mose Iyobo akasema kwamba nyimbo hii ni tayari kabisa ishatoka, na watu wamekuja kucomment hapa na kufurahia ngoma yake mpya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hebu weka maoni yako kuhusiana na muonekano huu mpya wa Diamond, style yake mpya ya nywele, lakini pia una maoni gani? Je, uko pamoja na kina Zari ambao wanasema kwamba picha yake inaonyesha kabisa kwamba Diamond amekonda na vitu kama hivyo. So ndio vitu ambavyo vimeweza ku happen leo katika peji ya Team Zari, wakiwa wanaponda muonekano mpya, wanasema kwamba hapendezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona the way ambavyo picha hizi tunaona hata Mama Dangote aliweka picha fulani, tunaona kama 2 days ago aliweka picha Diamond akiwa katika nguo nyingine kabisa. Yes, kwa hiyo ndio hivyo, mambo yamekuwa mazuri kabisa, na tunaona katika ngoma hii ameshirikiana na Mohombi na Serge Ibaka, ambapo amesema saa 2 atakuwa ameachia ngoma hii. Kwa hiyo kaa tayari mkao kula, nadhani tayari atakuwa ashaachia kichupa huko YouTube, kwa sababu Diamond huaga akiahidi kitu basi huwa kinatokea. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakiponda muonekano wake, lakini wewe pia utanipa maoni yako kuhusiana na muonekano huu mpya wa Diamond Platnumz, ambapo tunaona katika nyimbo yake mpya picha zake zimeweza kuzua gumzo, au sio? Zimeweza kuzua gumzo, na kama ilivyo kawaida yake Diamond bwana anataka kuachia ngoma mpya, au sio? Yeah, kwa hiyo ndo kitu kama hicho kimeweza kutokea, lakini ngoma tayari ishatoka, video tayari ishatoka, na ndani ya lisali moja ina jumla ya viewers 6,000. Yeah, ndani ya lisali moja ina jumla ya viewers 6,000. Drop comment yako, lakini pia usisahau.